Bwana Yesu kinyonge, movie inaanza na mchizi karudi nyumbani, ila kutazama hivi anakutana na mke wake alikuwa anamchiti pale pale. Mwanamke akaona sio swala bwana, mimi kuanzia leo mimi na wewe basi naomba tu saini hapo mkataba tuachane mimi na wewe. Basi mchizi kulingana na kwamba pale sio nyumbani kwake, akaamua kutoka tu moja kwa moja amwache yule mwanamke akiwa na spend maisha yake. Basi kipindi anaondoka mwanamke akamuuliza, vipi? Oh, uko sawa kabisa? Akamwambia ndio, niko sawa, usio na wasiwasi kabisa kuhusu mimi, mimi niko sawa kabisa, kwa hiyo usiwaze wala nini. Huku mchizi akiwa anaangalia. Basi akafika mpaka mitaa kwenye treni ili apande treni aondoke zake. Mara ghafla akutana na bidada huyu hapa, ghafla akampamia, nguo zake zote zikadondoka, akawa anamsaidia pale. Mara ghafla akampamia mpaka chini mzee, akaonekana kama amemkumbatia kwa mahaba, akamwambia sorry sorry. Kwenye kati pale wakaonekana kama wamebadilishana tiketi vile, lakini mshikaji akamwambia ah, pole sana, haina shida, haina shida, makosa ni ya kwangu. Mara ghafla bidada yule pale akaonekana kutapika na akamtapikia mshikaji katika jezi yake mzee. Mwamba akaona sio swala, akaingia mzee akaichange ile jezi yake fresh, akarudi mitaa ile pale. Ila kurudi kukaa vile akaona ah, ngoja nipumzike kidogo. Ila kulala mzee, kuja kuangalia nyuma, bidada akashashuka kitambo, na yeye akafika sehemu yake anahitajika kushuka, akashuka ili apande gari jingine. Ile kufika katika ile gari akakutana tena yule bidada ambaye aitwa Mia. Bidada akasema oh my god, sijui kitu gani naona tulibadilishana tiketi kwenye ile treni, lakini sio mbaya, nisamee kwa hilo. Lakini mchizi akaona sio swala bwana, swala dogo. Wanapoenda bwana ni kijijini sana, lakini kipindi wako njiani kuna watu wanaonekana wamepanda kwenye ile treni, wakaanza kumletea magumashi yule bidada. Mwamba akamwambia wazee, acheni basi, mbona mnakuwa na mambo ya hivyo? Acheni, mtu kaja katulia, kwa nini mnaanza kumstrabas eh? Basi ile kipindi anatoka mwamba akataka kuyaweza, lakini mwamba akawakalisha wote wawili, wakawa wanashuka sasa sehemu moja. Bidada akawa anamwangalia kwa mbali, akaona da, kweli mwamba atatoboa, maana akashaanza vita na wale washikaji. Kipindi hivi mshikaji anatembea mbele, kutazama macho mbele hivi, akutana na yule bidada aitwaye Mia, akamwambia Mia, vipi unasubiri gari au? Hapana. Lakini bidada akiwa analia vibaya mno. Vipi kuna shida gani? Mbona umetulia peke yako? Nyumbani mbali au imekuwaje? Nasubiri usafiri wa aina yoyote? Akamwambia hapana, subiri usafiri. Bidada akaanza kulia na kumwambia mshikaji kwamba amepata ujauzito katika harakati zake huko, na baba yake ni mtu mmoja wa wale old money, kwamba mchizi bidada akienda nyumbani kwake lakini akiwa hivyo itaonekana vibaya sana. Lakini mchizi akaamua kubeba yale majukumu kwamba yuko tayari kupretend kama yeye ni mume wake, ampeleke nyumbani kwake mzee. Basi mdogo mdogo wao akaona basi mzee mchizi ambaye aitwaye Paul akaondoka na bibi ambaye aitwaye Mia moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Kwa mbali Mia akaona sasa tayari ameshafika katika familia yao. Basi mwamba akaona sio swala mita hii, akafungua kuna boksi moja alibeba chocolate mazawadi ya kutosha, akaamua kutengeneza pete ya kidesign ili mradi amvishe, ili wakifika kule kweli wajue kwamba tayari Mia ameshapata mchumba mzee. Mara ghafla kuna risasi ikaonekana imepigwa hivi, watu wote wakaamua kulala chini sasa. Kwa mbali akawa anatokea mzee. Mia alivyomuona tu akasema baba, akamwambia Victor, hey, huyu ni nani hivi? Huyu ni nani umekuja naye? Akamwambia huyu jina lake anaitwa Paul, ni mume wangu. Basi babake akaamua kuwachukua moja kwa moja kuwaleta mpaka mitaa nyumbani. Alipofika pale nyumbani akaanza kumfokea sasa mwanae. Hivi imekuwaje? Yaani kwamba basi mama yake na Mia akaamua kumpokea mwanae moja kwa moja. Ghafla babu yake na Mia akatokea pale akamwambia Paulo kwamba karibu sana kwenye familia yangu. Karibu sana. Basi babake na Mia akaonekana kuchanganyikiwa, hata maana yake tayari babake ameshamkubali mchizi ambaye aitwa Paulo. Basi moja kwa moja akafungua lile boksi la zawadi ambayo alileta, baba akampenda vibaya mno, maana yake babu yake na Mia akakubali sana vitu alivyoleta mchizi ambaye aitwa Paulo. Basi leo hii hapa usiku akakaribishwa katika dina la mradi wapate msosi kwa pamoja, wakasali nini kwa pamoja pale, ili waongee story mbili tatu kuhusu maisha ya mchizi ambaye aitwa Paul, ili waendelee kujuana vizuri zaidi. Basi mshikaji aitwaye Paul akawa anaulizwa maswali machache machache nini, anajibu kwa uweledi vizuri kabisa. Sasa mchizi akaulizwa kuhusu familia yake, lakini mchizi ambaye aitwaye Paul akasema kwamba yeye ni orphanage, na maanisha kwamba wazazi wake wote tayari walishapoteza maisha miaka iliyopita. Kwa hiyo baba yake na Mia akaona kama sasa inakuwaje mtoto wangu anaolewa na mtu ambaye hana mambo ya zamani, hana wazazi, hana nini, sasa itakuwaje kwaje? Na ukigundua kwamba babake na Mia anampenda vibaya mno mwanae, na ndio maana huwa anamtreat kama bado mtoto mdogo vile. Kwa hiyo akawa anazidi kujibizana na baba yake pale, lakini mchizi ambaye aitwaye Paulo akaonekana kama mbona kama anaonekana kama vile king'ang'anizi, lakini behind tunaelewa kwamba mchizi ambaye aitwaye Paulo sio kwamba kweli ni mchumba wake, yeye mwenyewe tu amedecide kuchukua majukumu. Basi akatoka nje moja kwa moja, bibi aitwaye Mia akaamua kumfuata, akamwambia bwana, sorry, nilikueleza kila kitu kuhusu baba yangu, lakini ndio hivyo, nisamee. Basi mchizi ambaye aitwaye Paul akamwambia bwana, Mimi nahitaji niondoke kwenye familia yangu, so sina muda mrefu sana wa kukaa hapa. Tayari nishakusaidia, nimekufikisha hapa nyumbani kwenu na mambo yote mpaka saizi nadhani yameshakaa fresh. Kwa hiyo naomba tu niondoke. Basi leo hii hapa usiku ulipofika, wanabidi sasa walale wote kwa pamoja. Hawana mapenzi yoyote, lakini si ndio tayari watu wote wanajua kwamba wana mapenzi. Basi mchizi aliamua kulala zake, bana, siwezi kulala na mtu ambaye sijampenda, kwa hiyo niache tu nilale. Sasa kipindi analala, mlango kaonekana kugongwa. Mia akamwambia panda lake kitandani, maana wana pretend kuonekana kama wapenzi japokuwa hawana mapenzi yoyote. Basi alipofika pale, mama akaniambia nije kuwaaga. Basi wakawaaga pale, akamwambia usiku mwema, lakini akamwambia bwana, usilale tena chini bwana, fanye mpango tulale hapa hapa, japo mimi nitageuka upande wa huko, wewe utageuka upande wa huko, ili mradi tu tuonekane kama wapenzi. Kuna vitu fulani hivyo kwa wanavutiana, lakini kaonekana mchizi ambaye aitwaye Paul bado anamkumbuka sana mke wake, kwamba mchizi kumbe ana mke wake pia. Na basi mida fulani hivyo usiku iligongwa kengele, kwamba muda huo hapo ukigongwa kengele kuna muda wa kwenda kubaridi vibaya mno, kwenda kuzitazamia dhabibu, maana baba yake na Mia ni mkulima mzuri sana wa dhabibu, na katika kijiji hiki hapa wanategemea sana ili zao. Basi ikifika mida hii hapa huwa wanawasha moto, na kama huwa wanaotea moto fulani wanaungana wote kwa pamoja, ili mradi wakae pale kwa utulivu sana. Kwa hiyo wanakuwa na vitu kama vipepeo fulani hivi, wanacheza nini, wanafurahi mida fulani hivi ya kurefresh fulani hivi mind. Basi mchizi ambaye aitwaye Paul babao akazidi kumwangalia tu, lakini mchizi alivyomaliza yale yote akaamua kumfuata tena Mia, akamwambia bwana, mimi kwa kweli nahitaji kuondoka, yani sina muda kabisa kukaa hapo. Basi leo hii hapa sasa kipindi nataka kuondoka, babu yake na Mia akamwambia, unajua hata kama wewe huna wazazi huna nini, lakini mradi ushaungana na familia yetu, ujione tu kama mimi ni mzazi wako. Kwa hiyo usijione yani kwamba uko mpweke, uko mnyonge, wewe kuwa free tu. Mimi naelewa ya mambo ya zamani ni ya zamani, sasa hizi ni saizi. Basi mchizi alivyosikia maneno hayo kutoka kwa babu yake na Mia, akaona aachane kabisa na mambo ya kuondoka katika hiki kijiji, aendelee kuishi hapa. Basi akarudisha vitu vyake na akaachana kabisa maamuzi ya kuondoka. Na leo hii hapa akaribishwa katika shamba ili mradi avune sasa hizo zabibu. Si unajua mzee mara yake ya kwanza kufanya kazi kama hizi, akawa mtu ambaye hawezi kabisa. Sasa kenye kuvuna pale, mara ghafla zabibu ikadondoka chini ti. Baba yake na Mia akatokea akamwambia, hebu kuwa makini kidogo kwenye kufanya hizi kazi, sawa? Afu nahitaji hata competition kidogo, tuonekane nani anavuna kwa uharaka. Basi mzee wakaanza competition pale kati ya baba mkwe na mjukuu wake mzee, wakaonekana kwamba nani ataanza kumaliza kazi kwa uweledi mapema sana. Basi wakaanza ku competition pale, lakini Mia akawa anafurahi tu, babake akamaliza chap chap. Sasa kipindi anarudisha mzee, mara ghafla kuna dhabibu chache akaonekana amezidondosha. Alivyozidondosha akawa anashangilia, lakini mchizi ambaye aitwaye Paul akazinyanyua akawa anapuliza. Inabidi baba uwe makini kidogo. Basi leo hii hapa kwa mara yake ya kwanza kabisa baba yake na Mia akamuonyeshia tabasamu mchizi ambaye aitwaye Paul. Basi wakishavuna huwa anaweka katika beseni mojawapo, imradi watu wote waonekana kama, unajua zamani hamna mambo ya kusaga nini, mashine hakuna. Kwa hiyo huwa wanafanya kama wanacheza music hivi ndani ya hizo zabibu, ili mradi zilainike vizuri kabisa. Basi mchizi ambaye aitwaye Paul akaona kabisa tayari katika hiki kijiji watu wanampenda kwa dhati na hakuna chochote ambacho kinachomfanya labda ataweza kuondoka. Kwa hiyo alichoamua saizi ni kufanya mpango ili mradi Paul amuoe bibi ambaye aitwaye Mia rasmi sasa wewe wapenzi. Lakini mchizi ambaye aitwaye Paul akamwambia, si unakumbuka nilikwambia kwamba mimi na mke, kwa hiyo kivyovyote ngoja nirudi kwanza nyumbani. Sasa leo kipindi anaondoka, bibi yake na Mia akaamua kuchukua jaketi lake la polisi akaamua kumlowekea, lakini mchizi akaona hapana, hata kama iweje. Akamwona kwamba Mia tumbo kama linamuuma, akamkimbilia chapo akamwambia, vipi? Wewe bwana, wewe si uende, wewe si ulishaniambia kwamba hutojali chochote kuhusu mimi, wewe nenda tu, mimi nipo sawa na nitakuwa sawa, kwa hiyo sijali wala nini. Basi mchizi ambaye aitwaye Paul akaamua kuweka jaketi lake vile vile kipindi liko ubichi. Basi kipindi anatoka, babi yake na Mia akamsogelea, pana, hebu tuagane hata kidogo, najua unaondoka katika majukumu yako, lakini tukae hata kidogo, tupige hata story mbili tatu, si unajua mimi nilishakwambia uwe kama baba yangu. Basi chizi akaambiwa kwamba japo hujaondoka, lakini unabidi umuombe hata msamaha kidogo Mia, utaimba hapa vizuri, na Mia akifungua dirisha lake basi inaonekana kweli amekusamehe. Mchizi akaamua kudondoka vesi pale, akaimba nyimbo zote za mapenzi kwa bibi ambaye aitwaye Mia, lakini Mia hajashtuka hata kidogo. Lakini kwamba sio kwamba nyimbo hazimvutii, nyimbo zinamvutia vibaya mno, lakini kwamba anaona kabisa ni kwamba amemkosea sana mchizi. Lakini mchizi akaona da, kwa kweli Nimeshashindwa, sina namna yoyote ya kufanya bibi akubali. Basi akaamua kubeba majebegi yake ili mradi akawa anaondoka. Sasa kipindi anaondoka hivi, upande wa nyuma huku bibi ambaye aitwa Mia alifungua tayari dirisha, maana alishamsamehe mchizi ambaye aitwa Paul, lakini mchizi akaamua kuondoka moja kwa moja. Sasa katika kile kipaa upande wa huko ilishaandaliwa ndoa, lakini baba yake na Mia akaona kwamba muona wanaume wengine hawa miayusho tu. Alivyorudi nyumbani kwake sasa ndo kenye kile kipande cha kwanza kabisa kinachoonyesha kwamba mchizi anarudi nyumbani kwake, anakuta mke wake tayari ameshamchiti, na moja kwa moja akachukua ile kadi yake ambao mkataba wa kuachana na mke wake. Basi akaamua sasa kurudi katika kile kijiji. Anafika katika kile kijiji, baba yake na Mia amechoka vibaya mno, na anamwambia bwana, niko tayari kumuoa binti yako, lakini akamwambia nilishakwambia wewe uliondoka hapo, ulisema kwamba hauhitaji kurudi katika kijiji changu. Sasa katika kugombana gombana ile, akarusha taa ya chemli ikawaka moto, na moja kwa moja katika lile shamba lake ambao wanalitegemea kijiji kizima kiliwaka moto vibaya mno, maana kijiji kinarudi katika umaskini wa hali ya juu. Kila mtu anaanza kumlaumu mwenzake. Bibi aitwaye Mia anamlaumu baba yake kwamba ilikuwaje? Hapana mwanangu, naelewa sana, unajua mimi na wasiwasi sana na wewe, kwa hiyo yote nilichofanya ni hasira na nionyeshe upendo ninavyokupenda wewe mwanangu, kwa hiyo ni makosa tu nimeyakosea na nipo tayari hata kuondoka katika hiki kijiji. Hapana baba. Basi bibi aitwaye Mia akaonekana kwamba hayupo sawa, lakini akamtuliza babake. Mchizi ambaye aitwaye Paul sasa akaanza kufukua mizizi ili mradi namna gani watafanya ili mradi kijiji kioteshe tena mimea ili mambo ya fresh. Kwa hiyo mchizi akaamua kufukua pale, akaonekana kwamba ni mtu ambaye yuko poa, na babu yake na Mia akamwambia bwana, ni vizuri kabisa, inaonekana mimea itaota kweli, itakuwa. Mchizi ambaye aitwaye Paul akasema ah, sina uhakika jinsi gani ya kupanda. Basi wakafurahi pale kwa pamoja, na leo hii hapo mchizi akakubaliwa direct kwamba amuoe bibi aitwaye Mia, na mbele ya hadhara katika iko kijiji mchizi alimvalisha pete bibi ambaye aitwaye Mia, na furaha ilizidi, na movie yetu inaishia hapo mzee. Mchizi amemaliza kila kitu na mambo yamekuwa fresh. So usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili kuendelea kupata movie kali na story ambazo zinavutia na ni real life inayoendelea katika jamii mzee.